Have something to say.
Yes, sasa
Huyu ni mtoto wako.
ati
Mtoto wangu.
hii ni nini unakuja naye hapa mbele ya watu?
Hapana bro, usijaribu kulia.
Nakuuliza ni nini unakuja nayo mbele ya watu? Wewe si ulitoka, tuliachana aje? Wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi? If I have tried my level best to be patient for that many years, na wewe hii ndio matunda unaniletea surely. It's okay, no problem.
Hapana, usilie bro, tafadhali usijaribu kulia.
Mtoe huyu, mlete, ndio Beki huyu, huyu ndiye Beki.
Huyu ndiye Beki.
Uende ukamweke vizuri, na ukifika ndani ya nyumba rudi kinyume nyume, kisha ingia tu, geuka, mweke hapo, utamuona Beki wako. Haya, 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 rudi kule ulikotoka, rudi kwa mwenyewe, mrudie mume wako tafadhali. Hebu kunywa kidogo, kunywa baba hayo maji.
Mhm.
Umefika mjukuu wangu.
Asante,
Mimi mzee Koko haniwezi kwa peni wala kwa ndururu, hanifikii, nitakabiliana naye vilivyo.
asante.
Nilikuwa nakuelezaje? Sasa huyu mzee Koko na Bonvi wanaona kama wanatuweza sana, ha? Wanaona wana nguvu.
Wewe
Hodi,
Ah.
unavyoona wanatuweza.
hodi.
Karibu.
Karibu baba, karibu, karibu mjukuu wangu, karibu,
Asante, asante, asante.
karibu keti. Haya,
Mimi si jambo.
ujambo wewe? Haya, yaliyojiri.
Salama.
Kwema.
Sina, ni kwema, nashukuru.
Haya.
Mimi nimetembea huku, nina mambo mengi ambayo yananisumbua sana sana,
Kama yapi ya mwage?
ndiyo nimekuja kujieleza mambo yangu. Kuna mambo mengi na kuna watu wengi wananisumbua. Nimetumiwa watu kwangu. Kuna huyu mzee Koko na kijana mwingine anaitwa Bonvi. Sana sana huyu mzee Koko amejifanya anajua sana, amekuja kwangu kunivuruga, akavuruga vitu zangu mzee Koko, na ninaamini vile nimefika hapa, huyu mzee Koko nina uhakika atakiona kila ambacho hajawahi kiona
Haya.
Haya, kufika umefika mwanangu, lakini hebu nieleze akukoroga kivipi mjukuu wangu, hebu nieleze.
hapa. Mzee Koko amekuja kwangu na huyu kijana anaitwa Bonvi, na yule ambaye alikuwa mke wangu akaondoka, lakini huyu mke akatafuta huyu mzee Koko akakuja naye kwangu kunivuruga na mke wangu ambaye niko naye saizi. Wakanivuruga, wakaharibu vitu zangu, mali yangu wakaiharibu, wakajaribu hata kuingia ndani ya chumba changu cha kulala, wakaingia wakaharibu vitu zangu. Ndio kwa maana nimeonelea sana sana huyu mzee Koko amejifanya ako na nguvu sana, ako na nguvu sana kuliko nguvu zako. Ndio kwa maana nimekuja hapa kujieleza ili nikapata usaidizi, nguvu zangu zikapande juu sana kuliko hizo nguvu zake.
Umefika mjukuu wangu.
Asante,
Mimi mzee Koko haniwezi kwa peni wala kwa ndururu, hanifikii, nitakabiliana naye vilivyo.
asante.
Wasikia mjukuu wangu, yasikusumbue.
Nasikia
Mimi nitapambana naye kiume kike, tapambana naye mwanangu, nitahakikisha mambo yako yamesimama.
wale watu wameharibu vitu zangu zote, Hata saizi sina nguvu yoyote ile. Wamezichukua mali zangu zote, wamechukua kila kitu, chochote ambacho ulinipatia mwaka uliopita, yote washaichukua. Na sijui huyu mzee Koko ni nani, simfahamu, lakini nilisikia akiitwa mzee Koko na huyu Bonvi wamenivuruga. Zile nguvu ambazo ulinipatia mwaka jana zote wamezimaliza.
Ehe, ehe. Sasa basi, mjukuu wangu, tulia, umefika. Nguvu zako zitarudi, mali yako itarudi, chochote kilicho chako kitarudi. Mimi mzee Koko haniwezi, alinikuta mimi kilingeni, mimi ndio nilimkaribisha. Kwa hivyo we tulia hivyo hivyo,
Ana Hapa ushafika sasa.
ishafika.
Mzee Koko amebadilisha paka hisia ya mke wangu, akambadilisha hata mke wangu.
Ehe,
Niko na uhakika wamebadilisha hata mke wangu Beki.
ehe,
Na huyu msichana ambaye anajifanya ako na pesa, huyo alitoka ng'ambo.
ehe,
Huyo msichana mimi nina uhakika niliachana na yeye.
ehe, ehe,
Yeye anashindia kunivuruga kila siku, na huyu mzee Koko wananitumia vitu ambazo zisizo za kawaida.
ehe,
Najua ni huyu mzee Koko ambaye anatumika na huyu msichana kunitumia hizi vitu ambazo hata usiku silali saizi,
za kuangaisha.
za kunihangaisha mimi.
Ehe, ehe,
Usiku silali, nikitembea naona maajabu.
ehe.
Na huyu mzee Koko niko na uhakika vile nimefika hapa, mambo yake haitaenda vizuri.
Hayatakwenda vizuri, si uongo, usemi uongo, wasema ukweli kabisa, kwa sababu umefika ndipo. Mimi mzee Koko haniwezi, nitapambana naye vilivyo mpaka umenieleza.
Mama, si nimekueleza?
Sasa mjukuu wangu, vile tutafanya, kwanza sijui nikupea haya ama tumpe haya maji ama tufanyeje?
Mpe dawa.
Tumpe haya mpe dawa kwanza,
Aha.
nimpe dawa kwanza.
Mpe dawa.
Ah, hebu kunywa kidogo, kunywa baba hayo maji. Sasa mzee Koko yake yamekwisha leo hii, yake yamekwisha. Umesikia?
Nayasikia,
Sasa unaona, unaona,
Unaona?
naona, nimeona,
unaona? Haya, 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 rudi kule ulikotoka, rudi kwa mwenyewe, mrudie mume wako tafadhali.
nimeanza kupata nguvu ambazo sizo za kawaida.
Ehe. Sasa kile kitu nitakwambia, unaona hapa, huyu mchukue, mtoe, mtoe huyu, mlete,
Saidie.
Huyu ndiye Beki.
ndio beki huyu, huyu ndiye beki. Uende ukamweke vizuri, na ukifika ndani ya nyumba rudi kinyume nyume, kisha ingia tu, geuka, mweke hapo, utamuona beki wako.
Uko na uhakika huyu ndiye Beki?
Ni beki huyu, huyu ndiye beki.
Huyu ndiye Beki? Mzee Koko amenifanya hivi mke wangu.
Mzee Koko, wachana na yeye.
Haya yote ni mzee Koko ameyafanya. Huyu ndiye Beki.
Huyu ndiye beki.
Huyo ndo Beki.
Kai Beki wangu.
Si nimekuambia mimi mzee Koko haniwezi mimi.
Alinikuta mimi na mimi ndio nilimtangulia huko.
Huyu ndiye Beki.
Huyo ndo Beki.
Huyu ndio Beki.
Uko na uhakika Beki atarudi?
Asiporudi we rudi hapa.
Gai.
Ndo Beki.
Asiporudi
Beki amefanyiwa haya yote. Haya yote Beki amefanyiwa na mzee Koko.
na mzee Koko, si mimi nakwambia mzee Koko ni mpuzi tu, hana lake jambo.
Unanihakikishia haya yote ni mzee Koko ameyafanya? Na huyu Bonvi na huyu mke ndio wamenifanyia haya, kuniharibia mke hivi.
Ukirudi huyu Beki, ukiingia ndani ya nyumba we weka geuka hivi kabla urudi kinyume nyume, ukigeuka utamkuta Beki wako ameketi.
Beki. Beki. Huyu ndiye Beki.
Huyo ndo Beki.
Haya ndio mambo mzee Koko alinifanyia. Mzee Koko nimekuambia amenivuruga.
Amekuvuruga wewe tu, lakini mimi haniwezi.
Hatuwezi sisi.
Unanihakikishia mzee Koko nguvu zake zishakwisha.
Hana lake jambo,
Ukifika
Hakuna siku ingine nitaivurugwa na mzee Koko.
hana lake jambo, hana siku atakuvuruga, kwanza atakuwa
Beki.
amwezi mama.
akikusalimia kwa heshima.
Amwezi mama.
Amwezi.
Haniwezi, haniwezi,
Amwezi, atamwezaje?
Unanihakikishia mzee Koko mambo yake yashakamilika.
yamekwisha kabisa.
Kwisha.
Mzee Koko haniwezi mimi.
Ai, furaha iliyoje! Na mimi nilikuwa na uhakika nikifika hapa mambo yangu yote, hata saizi nimeko na furaha mingi, mambo yangu yameanza kukamilika.
Si unakumbuka wakati ule mwingine ulikuja nikakusailishia mambo yako vizuri?
Naikumbuka.
Bas, na hivi sasa pia yatakuwa hivyo hivyo, yakiwa salama, mtakuja na Beki wako mtanikuta
Nashukuru. Hey, Beki. Unanihakikishia Beki atarudi vile alikuwa.
hivyo.
Atarudi.
Nakuhakikishia mjukuu wangu, Beki wako.
Mzee Koko. Na mimi nilikuwa na uhakika nikifika hapa mambo yangu itakamilika.
Imeisha.
Mzee Koko yeye mimi ndio nilimpeleka, yeye ndio mimi ndio nilimfunza, nilimpeleka mafunzoni. Sasa kwa nini atanigeuka mimi? Hawezi na haniwezi.
Mzee Koko, mimi
Ndo hivyo.
Haniwezi.
nakwambia saizi wakati nimempata huyu Beki, nina furaha mingi sana.
Huyo ndo Beki.
Karibu tena baba,
Nina furaha mingi sana.
karibu tena.
Karibu.
Yale mambo ambayo mzee Koko alifanya ndani ya nyumba yangu, hata siamini kama huyu ndiye Beki.
Huyo ndo
Utaamini
Siamini kama huyu ndiye Beki.
wakati utakapofika ndani ya nyumba, utaamini kama ndiye Beki.
Nina furaha mingi sana
Tena Beki mwenyewe atakukaribisha vizuri.
na nimefurahia sana. Furaha iliyoje mzee Koko, wamenivuruga. Nakwambia yale mambo ambayo mzee Koko alinifanyia sijawaifanyiwa hata na mtu mwingine,
Mzee Koko mpuzi, yeye jing'ang'aniza kwa mambo haezani nayo.
sijawahi. Ukweli, ukweli.
Ukweli nakwambia,
kweli.
Hey!
nenda. Kama Beki asiporudi, we rudi hapa, utanipata hapa hapa.
Nina uhakika hata yale mambo ambayo ninaona saizi, hey, siamini. Hao watu walikuwa wamenichukulia nguvu zangu zote zile ulinipatia.
Nakwambia nguvu zako zitarudi zote, Beki wako atarudi, mutakuwa pamoja mpaka muzikane.
Nimekuwa sina chochote, sijakuwa hata na nguvu yoyote ila hata moja. Nimekuwa natembea vivyo hivyo, sina nguvu, lakini saizi nimeanza kuyaona mambo yangu yale, nimeanza kuyaona.
Umeanza kuhisi, umeanza kuyahisi.
Wakati nimekunywa tu hiyo dawa, mambo yangu yamerudi,
Sawa sawa baba,
na nina uhakika Beki atarudi,
akirudi mtakuja hapa niwape dawa ingine ya kumzuilia mzee Koko kufika mlangoni kwako.
nina uhakika. Hey, mzee Koko, hey.
Mzee Koko tunamaliza.
Tutamaliza ama
Una uhakika mzee Koko mambo yake yataisha?
Yataisha yote.
yatakwisha.
Ile naomba tu mnifungie huyu mzee asiwahi karibia mlango yangu,
Tayari nishamaliza kila kitu,
Shamaliza.
ukamfungie kabisa,
ndamfunga kabisa, hata kukufikiria kando.
asiwahi hata siku moja. Na ufunge roho ya huyu msichana asiwahi karibia hata mlango yangu, uyafunge kabisa roho yake, hata asiwahi fikiria. Huyu msichana tuliwachana naye miaka 7 iliyopita, akaenda kufanya kazi huko ughaibuni. Yale mambo ambayo alinifanyia, Nikasema siwezi rudiana na yeye. Ndiyo akajigamba kwenda kutafuta huyu mzee Koko. Wakakuja na yeye bila mimi kujua ndani ya nyumba yangu, na nguvu zisizokuwa za kawaida.
Za kawaida.
Ndiyo wakafanya juhudi, wakaingia ndani ya chumba changu cha kulala na kuvuruga zile mali ambazo ulinipatia na huyu mzee Koko.
Ndio.
Sasa usijali, usijali, roho yako ikae
Kashakwisha.
Hey,
shwari.
nimeshukuru.
Mzee Koko biashara yake imekwisha.
Unanipea uhakika mzee Koko biashara yake imekamilika.
Mi nakwambia hautarudi hapa tena.
Mzee Koko kazi yake Hey, Beki, Beki wangu,
Kile kitakurudisha hapa ni kusema asanti.
Huyo ndo Beki.
siamini kama huyu ndiye Beki.
Nitakuja naye hapa.
Hey,
Mtakuja naye muandamane, mkija naye hapa
nikifika kwa nyumba unaniambia Beki atakuwa sharudi.
kabisa.
Huyu ndiye Beki. Nikifika naye hivi ni Beki.
Ni Beki.
Beki wangu,
Utaweka chini, nimekuelezea, utamweka chini Beki, kisha we utageuka hivi, ugeuke kule umetokea. Ukirudi hivi, Beki yule pale ameketi juu ya kiti.
nashukuru, nasema shukran.
Karibu.
Karibu
Beki,
Karibu tena baba.
karibu karibu tena.
na kuna kizuizi chochote kile ambacho unaweza nipatia nikafunge naye huyu msichana ili asikuwe na wazo lolote za kunifikiria?
Yale nimeyafanyia kwa hapa
Kwa Beki dawa tosha.
ni tosha,
Hey, hata siamini leo,
na yale nimekupa ukanywa, na ile nimekupa ukanywa kuisha.
siamini leo. Umenifanyia mambo mingi, lakini ya leo siamini. Ya leo yamezidi yote, sababu hata saizi niko na nguvu zingine, niko na nguvu zingine kuliko zote ambazo huwa unanipatia.
Utaamini, utafika. Ukifika wasikia una nguvu, wasikia una nguvu mbadala.
Na nilijua na niliambia hata huyo msichana, mnanivuruga leo,
Lakini kesho hamunivuruge
lakini hamtainivuruga miaka yenu yote.
kabisa. Na ndio leo, na leo ndio mwisho, leo ndio mwisho kabisa wa Beki kukuvuruga wewe.
Na niliwahakikishia. Hey! Beki, hey! Siamini mzee Koko, sielewi hata alitoka wapi. Sijui mahali huyu msichana alimtoa huyu mzee Koko na huyu kijana anaitwa Bonvi, sielewi mahali walitoka, lakini yale umenitendea leo, niko sure hata huyu kijana anaitwa Bonvi,
Wataangamia wao, wao ndio wataangamia.
niko sure huyu kijana anaitwa Bonvi, hata yeye atakiona, atakiona.
Kabisa.
Nataka kwenda kufanya vile umeniambia, na niko sure hata mahali watakuwa ni moto tu watakuwa wanaona.
Kabisa.
Niko na uhakika na niliwaambia mapema, mwanivuruga leo, lakini hamtawahi nivuruga tena.
Sawa
Mwanihangaisha leo, lakini hamtawahi nihangaisha.
sawa, mjukuu wangu, sawa kabisa, mjukuu wangu, sawa kabisa.
Nina furaha sana, nina furaha sana kumuona Beki.
Karibu tena, karibu tena.
Mama ashamaliza.
Nina furaha sana, nina furaha sana kumuona Beki.
Nishamaliza kila kitu, nimemaliza kila kitu.
Hey, furaha iliyoje Beki!
Nimemaliza kila kitu, kila kitu,
Ushanifungia kila kitu,
Tushamaliza.
hakuna siku, hakuna siku nitaifunguliwa.
si tumemaliza. Nimefunga ndani na nje.
Asante. Hakuna siku huyu mzee Koko atainisumbua tena.
Wala kukukaribia, hata kukaribia, hakuna siku atakukaribia.
Hakuna siku, hakuna siku. Mambo yake imeisha
Mambo yake tumemaliza.
mzee Koko.
Mambo yake tumemaliza.
Hata hii nivuruga tena.
Hata wacha kukuvuruga, hata kukuona, hata kuona, mtakuwa makutana, lakini hajui kama ni wewe.
Niko na uhakika hata huyu msichana kama ni hey!
Macho yamefungika.
Mzee Koko, nimevurugwa, nimevurugwa
Hata kukaribia, nakwambia, mtakuwa mkipishana hivi, hajui kama ni wewe.
ukweli.
Kweli kabisa.
Furaha iliyoje! Hey! Beki wangu huyu ndiye siamini kama ni Beki, sababu yale maneno ambayo walimfanyia tukiwa hapo ndani ya nyumba, chumba changu cha kulala, sikuamini. Mzee Koko alinivuruga.
Sasa leo utajua ni ukweli.
Hey! Hata siamini.
Leo ndio utajua kama mimi mzee Koko haniwezi mimi. Leo ndio utahakikisha leo.
Wow.
Kisha kanyaga kwako ndani ya nyumba.
Hey. Ukweli.
Ndio utahakikisha hivyo. Nakwambia mzee Koko mimi ndio nilimpeleka.
kupata hayo mafunzo.
Na ndiye anajifanya fanya. Na mimi nilikuwa na uaminifu, huyu mzee Koko hakuna kitu hapa. Na hata nilimjulisha, nikamwambia wanivuruga leo, lakini siku zimebaki hautawahi nivuruga tena. Na nikakuwa na uhakika nikishafika hapa, hapa sio mahali pa kuchezea, Malindi sio mahali pa kuchezea Na nilijua nikishakanyaga hapa mambo yangu ishakamilika.
Kabisa. Mambo kabisa.
Niko na uhakika.
Kabisa kabisa kabisa.
Hey.
Mzee Koko mambo yake yamekwisha.
Hey, na alikuwa anajifanya na mavazi hapo, amekuja na mavazi isiyokuwa ya kawaida nini, ananitishia na mambo yake, anasema alikuwa ananizuia mpaka kuongea ndani ya nyumba yangu, ananiamurisha sijui na nguvu zingine za kipepo,
Ni vishindo tu alikuwa navyo, ni vishindo tu alikuwa navyo, ni vishindo tu alikuwa navyo.
ananiamurisha ninyamaze. Nikamwambia mimi nitanyamaza leo, lakini siku zingine hata pia mimi nitakunyamazisha.
Nitanyamaza leo, lakini kesho hutanyamaza.
Ai, Beki, siamini kama ni wewe.
Utaamini, utaamini,
Hey, siamini kama ni wewe Beki wangu. Yale nimepitia, yale tumepitia, hata wewe umeyaona.
utaamini, utaamini,
Siamini kama wewe ni Beki, umerudi, na niko na uhakika tukifika kwa nyumba, hey, Beki, yale mzee Koko ametutendea yote yamekwisha.
utaamini, utaamini.
Hey.
Yamekwisha, yamekwisha.
Na huyu mzee Koko ni wa wapi?
Mimi hata sitaki kujua ni wa wapi, sijui atoka Madongo kuinama huko ng'ambo ya bahari huko.
Hey.
Hawezi kufikia.
Haezi.
Hawezi, hawezi.
Haezi.
Hey.
Mtu utatokaje kwa watu uje kwenu uje utawale kwa watu?
Nimesumbuliwa.
Utatawala kwa muda tu, lakini si kwa maisha.
So mambo yake ishakamilika kabisa.
Kwisha, kwisha.
Anadanganya wajinga huko.
Pali alitawala, alitawala, mahali amefika, amefika mwisho.
Hey. Mzee Koko. Na vile alikuwa anajipiga kifua, anajifanya vile ana nguvu, anajifanya vile ana nguvu, anatuamurisha mimi na Beki, nyamazeni.
Kwa sababu.
Anajifanya anaambia Bonvi.